Attende Domine et
Disemba 5 tunamkumbuka Mtakatifu Sabbas aliyepelekwa kwenye monasteri moja ili kujifunza maisha ya monaki. Aligundua kuwa alikuwa akitafuta nafasi ya hali ya juu ya kiroho, hivyo alirejea Yerusalemu na kuanzisha monasteri ya Mtakatifu Sabbas. Ilikuwa kama kituo cha kiroho kwa wamonaki wengi, ambapo Sabbas aliongoza kwa busara na umakini mkubwa. Aliweka kanuni kali za maisha ya monaki na aliishi kwa mfano wa unyenyekevu na usafi wa roho. Alisisitiza juu ya ibada ya mara kwa mara, kazi za mikono na maombi, na aliishi kwa unyenyekevu akijitolea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Urithi wake unasisitiza maisha ya kujitolea, sala na kazi kwa ajili ya Mungu na kuanzisha monasteri kama sehemu muhimu za maisha ya kiroho.
Lapis angularis.